Tusipoheshimiwa tutaitafuta heshima kwa nguvu. Sasa ni wakati wa kufungua chumba namba 39. Wakenya wamesahau kwamba Tanzania ya Magufuli ni ya kanyaga twende. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kusimuliwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Kupitia Instagram unanipata kama Rich Voice Official. The Ngorongoro Crater is in Tanzania and not Kenya. Wakenya wanasema Ngorongoro Crater ni ya kwao. Ni ya kweli haya? Na si ya kweli? Basi tunahitaji kujifunza kuto kujifunza. Wakenya wameuvaa uzungu, wanaona kwamba kila kitu kinafaa kuwa cha kwao. Siasa wanazozifanya ni siasa za kizamani na zinaligawa bara la Afrika. Wakenya wamekuja kivingine, wameenda mbali mpaka wanadai Ngorongoro Crater ni ya kwao. Niliwahi kuandika kwamba mwenye akili siyo yule tu ambaye amekaa nyumbani ama ofisini na makablasha na mabegi kibao na vyeti vya tangu akiwa chekechea. Tumefika wakati tumezungukwa na wasomi vibaka, wasomi mizigo, wasomi wasiojua namna kulisaidia taifa lao. Unakuwaje na wasomi wengi halafu taifa masikini? Basi bwana, katika utawala wa Adolf Hitler hakutaka huu ujinga, wasomi wote mizigo aliwafukuzia mbali. Kadiri tunavyozidi kuongeza wasomi ndipo tunapozidi kuongeza matatizo katika mataifa yetu. Wakenya wanatakiwa kufahamu kwamba nyakati zimebadilika. Wakenya wanatakiwa kufahamu kwamba mazingira yamebadilika na watu wamebadilika. Wakenya hawa hawa ndio walisababisha Umoja wa Afrika Mashariki ukavunjika mwaka 1977. Na hii ni kwa sababu ya kuziona nchi zingine hazina maana, ila wao ndio wana maana. Huu ni ubinafsi mkubwa ambao wakati mwingine unalirudisha bara la Afrika nyuma, maana umasikini wa Mwafrika umejikita kwenye umoja wetu na upumbavu wetu, maana umoja wetu umekuwa ni mashaka na kinafiki. Hata hivyo basi, mwanakabumbu na mchezaji bora wa wakati wote mtaalam Cristiano Ronaldo mwaka 2020 tarehe 1 mwezi wa 8, baada ya klabu ya Juventus kutoa ubingwa kwa mara ya 9 mfululizo, CR7 amesema ya kwamba unaweza ukaona ni kazi rahisi kutoa kombe la Serie A mara 9 mfululizo, lakini sio kweli, bali ni kwamba siku zote katika maisha, katika kile unachokifanya, basi hakikisha unakuwa bora zaidi ya mwanzo. Watanzania tumejifunza kupitia hizi chokochoko za Wakenya. Magufuli ameifanya Tanzania imekuwa bora kuliko wakati wowote ule. Magufuli amerudisha Tanzania kwenye ramani. Tunajenga nchi ya Tanzania. Ujinga ujinga kujikomba komba kwa sasa haupo. Na kama Wakenya wanahisi Tanzania ni ya kuchezea chezea, nadhani wameona kwamba wanapobip basi wanapigiwa. Tatizo la ndugu zetu wa Kenya, uzungu mwingi sana. Wamekopa sana mpaka wanachanganyikiwa sasa. Ni vyema kila mtu akamheshimu mwenzake. Iko hivi, kuwa na akili ni pamoja na kutumia mazingira yanayokuzunguka vyema. Tunarudi kule kule kwa mtaalamu Albert Einstein aliposema kwamba akili ni ile uliyozaliwa nayo na sio ile uliyopata darasani. Tuna wasomi ambao ni maprofesa walifukuzwa kazi, wanalia usiku kucha. Tukiwa na wasomi wa namna hii, kwa nini Malawi wasiseme Ziwa Nyasa ni la kwao? Tukiwa na wasomi wa namna hii, kwa nini Wakenya wasiseme Ngorongoro Crater ni ya kwao? Tukiwa na wasomi wa namna hii, kwa nini Wakenya wasiseme Diamond Platnumz ni wa kwao? Huu mchezo wa kuichezea Tanzania ukifanyika kwa muda mrefu sana utakuwa mbaya. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hakutaka kuona Tanzania inachezewa. Nduli Idi Amin Alitaka kuleta chokochoko mwaka 1978 akatandikwa mpaka Kampala. Joyce Banda katika utawala wa Kikwete akadai Ziwa Nyasa ni la Malawi, nadhani walienda kusimulia kilichotokea. Hata hivyo, inaonekana wazi kwamba migogoro mingi wanayoitengeneza Wakenya haina maslahi kwao, bali ni kuliingiza taifa katika matatizo ambayo hayana maana. Mwaka 2007 walichinjana sana, na aliyeenda kutuliza huo mgogoro alikuwa ni hayati Benjamin William Mkapa. Tanzania haijawahi kuwa na tatizo na Wakenya, bali Kenya wanaonekana kuwa na tatizo na Watanzania. Wakenya watambue tu ya kwamba Tanzania hii ya sasa siyo ya kuchezewa kabisa. Ukimwaga mboga tunaondoka na ugali. Wakenya wafahamu kwamba huwezi kupima kina cha bahari kwa njiti ya kiberiti. Wakenya wanaonekana wanapenda uzungu sana. Niwakumbushe tu ndugu zangu wa Kenya, unapokuwa taifa kubwa lazima uwe na washirika. Wakenya niwakumbushe kwamba sababu iliyopelekea Roman Empire kuanguka karne ya 4 mpaka karne ya 5 ni pamoja na kuanzisha migogoro ambayo haikuwa na maslahi ya moja kwa moja. Wakenya mnaenda kinyume na hotuba ya Dr. Osagyefo Kwame Nkrumah aliposema kwamba ili tujikwamue katika umasikini lazima tudumishe umoja kama Afrika. Haya yalisemwa mwaka 1963 Addis Ababa, Ethiopia. Thomas Sankara aliwahi kusema, toeni picha zangu kwenye maofisi yenu, maana sio Mungu wenu. Wekeni picha za wake zenu na familia zenu, ili mnapoiba na kufanya upuuzi wowote muziangalie kwanza picha za watoto wenu na wake zenu, ili mnapoiba mtambue wazi kwamba mnawaibia watoto wenu na wake zenu. Aliyatamka maneno hayo mtaalamu Thomas Noel Sankara. Pumzika kwa amani baba. Ndugu zangu wa Kenya, mmeshatambua wazi kwamba Tanzania inakuwa kwa kasi kama kimbunga kiuchumi. Baada ya kugundua hilo, mnaanza kuanzisha migogoro ambayo haina maana, wakati mnajua wazi kwamba watoto wenu hawatashiba bila Tanzania. Wakenya mnaanzisha migogoro wakati mnajua wake zenu hawatashiba bila Tanzania. Mnaanzisha migogoro wakati mnajua kwamba viwanda vyenu vinategemea Tanzania. Mlianza kuzuia magari ya mizigo kuingia Kenya, Tanzania ikawajibu kwa kufunga mipaka yake. Mkaja mnajichekesha. Sasa mnakuja na mbinu uchwara kwa kuifungia Tanzania kuto kuingia Kenya. Ila baada ya kuona Tanzania imelifungia shirika la ndege la Kenya, ndiyo mnakuja kusema kwamba hatujaifungia Tanzania. Tunapaswa kujiuliza, Hong Kong walifikaje pale? Tunapaswa kujiuliza, Singapore walifikaje pale? Tunapaswa kujiuliza, Cuba walifikaje pale? Tunapaswa kujiuliza, Iran wamefikaje pale? Tunapaswa kujitafakari, Marekani wamefikaje pale? Waziri wa afya Burundi aliulizwa na vyombo vya habari kwamba kwa nini hakuna COVID-19? Akajibu kwamba ni kwa sababu hatupimi COVID-19. Tanzania tumeishinda hofu. Watanzania wameishinda COVID-19 kwa staili ya kipekee. Tumekataa misaada ya wazungu ambayo haina maana. Magufuli amewafungulia njia wa Tanzania na kuambia kwamba wasiogope. Tulikuwa tumejifungia ndani, ila kwa ujasiri wa Magufuli, Watanzania wameishinda hofu ya COVID-19. Sasa Wakenya wanapambana na COVID-19 kwa mwendo wa kinyonga, alafu wanataka tufanane. Mnatumia kigezo cha korona kuanzisha migogoro ambayo haina maana. Ila tunawakumbusha kwamba tunaye John Pombe Magufuli, mshindi wa vita. Nendeni mkajipange. Kama hiyo haitoshi, Unayatumiaje mazingira yako kuhakikisha kwamba unakidhi mahitaji yako? Wakenya wanakwenda na muda, lakini pengine pia hawaendi na muda, bali wamekalia kutumia fursa walizonazo kuhakikisha wanakidhi mahitaji wanayoyataka. Wakenya wanapambania kuhakikisha kwamba wanakuwa kama Afrika Kusini ama Morocco na Nigeria. Wakenya wanakimbizana na wakati, na katika kukimbizana huko wanajikuta wanafanya makosa kwa majirani zao Tanzania na Uganda pia. Wakati mwingine kwa sio makosa kama tunavyofikiria. Diamond aliwahi kuandika kwamba siri ya mafanikio katika maisha yake ni juhudi na ubunifu, na kwamba yupo positive katika anachokifanya. Wakenya watakuja kusababisha matatizo makubwa baadaye hapa Afrika Mashariki na Kati, maana wameanza kuvaa uzungu angali wao wa Afrika. Ndio maana Magufuli aliwaambia Watanzania kwamba wanatakiwa kufahamu kwamba tupo katika vita vya kiuchumi. Ni kipi haswa tunapaswa kufanya kama Watanzania? Uko wapi ubunifu katika majiji yetu? Uko wapi ubunifu katika vyuo vyetu? Uko wapi ubunifu katika biashara zetu? Uko wapi ubunifu katika elimu yetu? Uko wapi ubunifu katika ndoa zetu? Vitabu vitakatifu vimetuambia kwamba kuweni werevu kama nyoka na kuweni wapole kama ua. Wazee wetu walijengaje pyramids za kulegeza Misri? Ni kwa sababu walikuwa ubunifu, walikuwa na mawazo chanya pamoja na kujituma. Tuende na kasi hii ya Magufuli, maana tufahamu ya kwamba kila Tanzania itakapokuwa inapiga hatua kiuchumi, basi tutegemee maadui na vikwazo kujitokeza. Watanzania wapuuzeni wa Kenya, maana hao wanataka kuona Tanzania iko chini. Wakenya wanatamani Ngorongoro ingekuwa kwao. Wakenya wanatamani mlima Kilimanjaro ungekuwa kwao. Wakenya wanatamani ardhi yenye rutuba ingekuwa kwao. Wakenya wanatamani hata Magufuli angekuwa wa kwao pia. Wakenya wanatamani sana hata Arusha ingekuwa ya kwao. Wakenya wanatamani hata Zuchu angekuwa wa kwao. Lakini Watanzania wanaipenda Kenya, na tunawaambia kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani. Mbali na yote, tunapaswa kutambua kwamba Wakenya hawatajali kama wanawakwaza Watanzania. Wakenya watajali kama wanawakwaza Waganda. Wakenya wanaipigania Kenya, na sisi Watanzania tuipiganie Tanzania na kumuunga mkono John Pombe Magufuli. Unashangaa nini wakati walisema Diamond Platnumz ni wa kwao? Leo wanatumia mlima Kilimanjaro kujiingizia kipato kikubwa. Wanaingiza vitu vingi kutoka Tanzania na vikifika Kenya wanavipiga chapa na kusafirisha kwenda nje ya nchi, hususan Ethiopia na Uganda. Ila wamesahau kwamba Tanzania ya sasa siyo ya kuichezea kabisa. Kupitia vurugu vurugu za Wakenya dhidi ya Watanzania, tunajiuliza mengi na kuwatambua vyema kwamba tuna majirani wa aina gani. Unajua, mnapokuwa mnasafiri kwa mguu, ghafla ukaona mwenzako kavua viatu anaanza kutembea peku, basi huhitaji kuuliza kwa nini anatembea peku, bali na wewe unapaswa kuvua viatu na kutembea peku. Kwa hiyo basi, unaukumbuka mgogoro wa Mexico na Marekani juu ya mpaka? Peña Nieto alikataa kujenga mpaka ule, maana Mexico wangenufaika pakubwa na mpaka kati yao na Marekani. Kwa ujumla, Peña Nieto ananufaika pakubwa na Marekani. Uchumi wa Mexico unaitegemea sana Marekani. Unajisikiaje kupakana na taifa kubwa kama Marekani ambalo kwa Afrika linaingia kama mara tatu na chenji na baki? Wakenya wanapaswa kuishia katika ubuntu. Wakenya wanatakiwa kutambua kwamba Tanzania ni ya muhimu kwao. Watanzania tunatambua wazi kwamba Kenya ni muhimu sana kwetu. Wakenya waache kujiona wamefika Ila watambue kwamba tunategemeana, maana katika ukuu wa Mwafrika sote ni ndugu. Tupo katika dunia ambayo inakwenda kwa kasi na kuendeshwa na propaganda pia. Dunia ya sasa ni kama kijiji, ila tunakuelekea tunakwenda kuishi kama social distance. Kila mtu anavuta kamba kwake. Kukua kwa India kiuchumi wameifanya India kuingia kwenye mgogoro mkubwa na China. Kukua kiuchumi kwa China kumeingiza China kwenye migogoro na Marekani. Tunaelewa kwamba Tanzania sasa tumekuwa kiuchumi, hivyo tunategemea visabina visabina vya majirani zetu, ila chokochoko za Kenya zinapaswa kukoma, maana Afrika tunapaswa kuishi kama ndugu. Maana Wakenya hao hao waliwahi kusema Mbwana Samatta ni wa kwao. Wakenya hao wanasema Tanzanite inazalishwa kwao, na hii ni kwa sababu wanajua kuthaminisha na kucheza na soko la dunia. Twendeni tuamke, tuipiganie Tanzania, maana Tanzania ni kubwa kuliko ukubwa wenyewe. Lakini pia ifahamike kwamba kuna Wakenya wengi Uingereza kuliko Watanzania. Kuna Wakenya wengi Marekani kuliko Watanzania. Kuna Wakenya wengi India kuliko Watanzania. Kuna Wakenya wengi Afrika Kusini kuliko Watanzania. Kuna Wakenya wengi China kuliko Watanzania. Ni kwa sababu wenzetu wanajua kupambana na kutafuta fursa. Wanajua kutembea nazo hizo fursa. Tunahitaji kufunguka kumsaidia mama Tanzania. Dunia nzima, kama nitakuwa nakosea, I stand to be corrected. Wanaongoza kwa kuuza Tanzanite ni India. Lakini Wahindi wanapata wapi Tanzanite kama sio Kenya? Na Wakenya wanapata wapi Tanzanite kama sio Tanzania? Kama serikali inapaswa kucheza na muda na kucheza na propaganda za kiuchumi, tunahitaji kuwa na chumba namba 39. Leo wazungu wengi wanaokuja Tanzania huwa wanapitia Kenya, kwa sababu Wakenya walishajenga uaminifu zaidi na kuandaa mazingira ya kuvutia zaidi kwa wazungu ama watalii. Bado tunahitaji kuja na mikakati mikubwa zaidi, ila inapendeza kuona kwamba Tanzania inafanya vizuri kwa sasa. Tanzania tunafanya vizuri kwenye kilimo, tunafanya vizuri kwenye viwanda, tunafanya vizuri kwenye miundombinu, tunafanya vizuri kwenye sanaa na muziki. Sasa kwa maendeleo hayo, lazima taifa kama Kenya wataanza kuleta chokochoko, ila tuwakumbushe tu wa Kenya kwamba Tanzania tumejaliwa upendo, cha msingi tu hapa ni heshima ichukue mkondo wake. Chumba namba 39. Mpoki aliwahi kuandika siku moja juu ya chumba namba 39, nami nikakusimulia juu ya chumba hicho ambacho kipo huko Korea Kaskazini. Kile ni chumba cha mipango juu ya taifa la Korea Kaskazini katika kukuza uchumi, na wanahitaji kuwa wabunifu zaidi kuliko kawaida. Na katika kukuza uchumi wetu tunahitaji kuwa wabunifu zaidi kuliko kawaida. China wana bunge lenye watu zaidi ya 2980 ambao hukutana kwa mwaka mara mbili na wanakaa kwa muda wa wiki mbili, na wanatoa mipango na kuipitisha kwa kuipigia kura, na baada ya hapo kinachofuata ni utekelezaji na sio vinginevyo. Bunge la China yani NPC, National People Congress, hawa ndio wanapitisha mambo makubwa na ya msingi. Ndio bunge lenye wajumbe wengi duniani na huja na malengo ya miaka 50 mpaka 200. Tukiendelea kuwa na viongozi ambao hawana mipango endelevu, tutaendelea kulia na kuwalalamikia Wakenya miaka 50 ijayo. Singapore ya leo ilipata uhuru wake mwaka 1965. Miaka 25 baadaye Singapore ilikuwa ipo katika moja ya visiwa tajiri duniani. Singapore ni muunganiko wa visiwa vidogo vidogo zaidi ya 60 na vikiwa sio pungufu ya 40. Ni eneo dogo sana, lakini wanafanya mambo makubwa sana. Katika kukuza ustawi wa taifa lolote duniani, Cha kwanza ni kuangalia kama unaweza ukayatumia mazingira ulionayo kwa taifa husika. Kibaya zaidi ni pale ambapo unapoulizwa na wanafunzi, "Why Africa is poor?" Unawaambia corruption. Kwa sasa tunawapigia kelele wa Kenya kwamba wanatumia mlima Kilimanjaro kujiingizia kipato. Hata kama wanatumia, sisi kama Watanzania tumechukua jukumu gani katika kuhakikisha tunalinda maliasili zetu kwa faida ya Mtanzania? Wahenga wanakuambia akili kumkichwa, maana bila hivyo itakuwa ni ukigeuka mchale, ukiinuka mchale na ukiinama mchale pia. Twendeni tukampiganie mama Tanzania, tuache lawama kama mke wa balozi. Chumba namba 39. PLO aliwahi kusema kwamba kuna aina nyingi ya kushiriki chakula cha jioni. Unaweza ukashiriki kama mhudumu au unaweza ukashiriki kama muosha vyombo. Baada ya wenzako kula chakula, lazima tuje na mikakati kuhakikisha tunaendana na kasi ya ushindani iliyopo kiuchumi. Jamani, tunasahau kwamba dunia ya sasa ni kama kijiji na mambo ni mengi na muda ni mchache. Rwanda wameitumia sana Kongo kujinufaisha kiuchumi, na Kenya leo wanaitumia Tanzania kujinufaisha kiuchumi, na kwao imekuwa na faida kubwa sana. Ukiangalia kwa karibu, sehemu kubwa ya Kenya ni jangwa, hivyo lazima wapambane na kutumia akili nyingi sana kuhakikisha wanafanikisha mambo yao. Moroko sehemu kubwa ni jangwa, ila wanaingiza watalii wengi kwa mwaka kuliko Watanzania ambao tuna kila aina ya kivutio. Moroko wanaingiza watalii milioni 5 mpaka 10 kwa mwaka. Tanzania tunaingiza watalii wangapi kwa mwaka? Msinipe jibu kwa sasa. Moroko ni jangwa, ila kwa sasa wanavuna maji kupitia mvuke wa baharini. Wametega mitambo ya kuvuna maji kutokana na mvuke unaotoka baharini kuelekea nchi kavu. Tunahitaji kuongeza ubunifu na kuweka mazingira rafiki kwa wageni wetu, maana kuna msemo unasema kwamba mteja ni mfalme. Wakati Diamond anatoka, Wakenya walimtamani sana, na Diamond alipoenda Kenya akapiga show balaa tupu. Mpaka hii leo Diamond amekuwa milionea baada ya kuanza kwenda kupiga show huko Kenya. Juzi hapa wa Nigeria washaanza kumtamani, wanataka Diamond apewe uraia wa Nigeria ili apeperushe bendera Nigeria kimataifa. Shida wa Tanzania tuna tabia kuchukulia mambo poa sana. Ndiyo maana unakuta Wakenya wanachezea akili zetu kila kukicha. Tuvithamini vya kwetu na kuvitangaza kisasa zaidi pamoja na kuvithaminisha. Angalia Katari ya mwaka 1950, ilikuwa ni jangwa, hawafai. Lakini angalia Katari ya leo hii, wamepiga hatua kubwa mno. Huwezi kuamini wakubwa wa dunia wapo Qatar. Tunahitaji kuja na mawazo na ndoto kubwa, na baada ya hapo tuyafanyie kazi pasipo kuleta utani na uzembe usiokuwa na maana. Unaweza ukashangaa Kongo asilimia 90 ya ardhi yao inafaa kwa kilimo, lakini Wakongomani wanakufa njaa. Naomba tutoke huko waungwana, twende Israel. Hawa Wayahudi nchi yao yote ni jangwa, lakini leo wanaongoza kwa uzalishaji wa matunda duniani. Kwa nini Afrika tunashindwa kufanya mambo makubwa? Tunakwama wapi kwani? Tuangalie Cape Verde ya leo, wako kama 500,000 na zaidi, lakini uchumi wao unaendeshwa na kilimo cha miwa. Njoo hapa kwetu, sukari tunaagiza kutoka nje jamani. Ina maana hata basi. Kwa leo tuishie hapa. Asanteni sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli hii.